Kwingineko, viongozi wa kidini eneo la Teso Kaskazini wameapa kukaidi maagizo yaliyotolewa na Baraza la Kitaifa la Makanisa nchini Kenya NCCK kupiga marufuku wanasiasa kutangaza michango mikubwa ya fedha makanisani. Viongozi hao walitetea michango ya Rais William Ruto wakisema kuwa wale wanaopinga hafla za harambee makanisani wanatoka katika makanisa ambayo yana miundo msingi ya kisasa.
Hatua ya Baraza la Muungano wa Makanisa nchini kupiga marufuku michango minono ya wanasiasa katika hekalu la Bwana inazidi kugawanya makanisa nchini.
Sisi kama kanisa tunasimama nyuma ya serikali, tunaungana na serikali, hatupingani na serikali, maana kiongozi hutoka kwa Mungu, na ndivyo tunavyoamini vile neno linavyosema. Hali ya kanisa katika eneo la Teso kiuchumi iko chini
Sana sana.
sana sana. Kanisa zingine ziko katika hali ambayo ni mbaya sana,
Viongozi wa dini kutoka eneo la Teso Kaskazini sasa wamejitokeza wazi na kutetea michango ya Rais William Ruto makanisani. Viongozi hao wanasisitiza kwamba wanaopinga michango makanisani ni wale ambao waumini wao wana mifuko minono ikilinganishwa na makanisa mengine ambayo asilimia 90 ya waumini wao wanaishi katika maisha ya ufukara.
Michango ya kanisa zetu hapa inafaa kwa sababu makanisa yetu hapa yako chini sana tukilinganisha na makanisa mengine ambao yako maeneo mengine, tukilinganisha makanisa ambayo yako Rift Valley na sehemu zingine za Central na kwingineko, tuko chini sana. Makanisa watu wanaishi, wanaabudu kwenye miti, wengine wanaabudu katika nyumba za kukondesha. Tuko hali ya chini kiasi.
Viongozi hao wa makanisa Teso wameapa kukaidi amri lililotolewa na Baraza la Muungano wa Makanisa nchini NCCK na kufungua madhabahu yao kwa viongozi wote wa kisiasa ambao wana ari ya kusukuma injili ya Bwana kupitia michango makanisani.
Pamoja na kuwa viongozi wetu wanasema tusifanye michango kanisani, but I support ya kwamba nchi yetu ya Kenya imejengwa kwa jina la Harambee, the foundation of our country from the word go. Kuanzia zamani tulijenga kanisa hili kwa njia ya kuchangiana na kuinuana kama taifa. Tumefika pale tumefika kwa sababu ya jambo hilo.
haswa sana kipindi hiki cha mvua. Makanisa zingine zinainama kwa sababu ni makanisa imejengwa na udongo na ni semi permanent, na mvua ikinyesha hawana hata mahali pa kukutana.
Semi permanent.
Wengine hawana jengo, wanakutana chini ya miti, na ndio sababu tunaona kwamba tukiweka pamoja nguvu zetu na rasilimali zetu tunaweza kuinuana ili kuwepo na mahala pa kukutana.
Rais William Ruto amekuwa mstari wa mbele kutoa michango makanisani licha ya kutoa amri ya kupiga marufuku wanasiasa na maafisa wa serikali kutoa michango makanisani. Mchango wake wa hivi majuzi wa shilingi milioni 20 kwa kanisa la Jesus Winners Ministry kutoka eneo la Roysambu ukionekana kuwaghadhabisha Wakenya.
And those who are against the word of God in Kenya, those who are against the building of sanctuaries in Kenya, supporting the word of God in Kenya, they will fail and they will not succeed because they will not overcome us.
Licha ya minung'uno, rais ameapa kusonga mbele na ujenzi wa hekalu la Bwana. Ruto anatarajiwa kuwa mgeni mheshimiwa katika harambee kuu ijayo ya makanisa yote katika eneo la Teso. Auma Evans, runinga ya KU, Nairobi.